Anakaa mtu mmoja ni Mwafrika, ni nchi ambayo iko hapo karibuni tu, sio mbali sana, ndiko Yesu ambako alikwenda kujificha. Sikiliza, ndio maana saizi taifa la Afrika linapeleka wokovu mpaka nje. Nini? Neema ile ambayo tulimficha Yesu Kristo imetengeneza mazingira ya kuweza kuwaficha na wengine ambao wako huko Ulaya. Yusufu akuangalia kwamba mimi watanicheka dada zangu, akabeba katoto kake Misri. Amekaa amekaa amekaa, akasikia Herode amekufa. Malaika akamwambia sasa waweza kuondoka urudi tena wapi? Kwako. Sikiliza, adui zako usiseme kwamba nitakomaa nao. Unajua kuna watu wengine wanasema nitakomaa kwenye nyumba hii. Mungu anakuambia we, hii nyumba sio ya kwako, usije ukafia hapa. Mazingira haya yametegwa, alafu hivi vyumba, huyu mwenye nyumba alizindika toka zamani. Unasema mimi nitaikomboa tu, nitapambana, nitapata mafanikio. Hauji kupata mafanikio ngo, kwa sababu umekaa kwenye mazingira ya shetani. Kila siku kwako ni vita, kila siku utakuwa unasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaacha kusema Bwana naomba nibariki, unaacha kusema kwamba jina lako litukuzwe. Wewe kila siku ni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya ujinga. Sikiliza, mahali penye vita vyako lazima ukimbie, uondoke kwa miguu yako mwenyewe. Kimbia, usife kizembe, sema amina. Wewe kibinti kinakufuatilia, kijana kinakufuatilia, kimbia hata kwa miguu yako. Tena ikiwezekana, okoa kwa mikono yako, kitandike kofi moja uone kama kitakufuatilia. Sio dhambi. Kinakuja leo kimeleta kabigi bomu, kanataka kunasa kwa bigi bomu afu utoe mamilioni. Mwambie mpumbavu wewe, na piga kofi. Upumbavu ni kutokumjua Mungu, sema amina. Piga kofi kwamba kabigi bomu kake kadondoke kule, afu uone kama atakufuatilia. Atakwenda kupeleka ripoti kwa wengine kwamba hey, yule kijana sio kumfuatilia tena. Halo. Unajua hata humu kanisani humu ni shida. Kuna wapendwa ambao wengine ni shida humu ndani kanisani. Unaona anacheza hapa anaangalia ni nani ambaye anaweza kanioa pale kwa haraka haraka. Yaani nakwambia kuna watu hapa ni shida, ni shida comedy. Yaani macho yake hajai angalia huku. Sasa ili mjue kwamba huyu mtu anacheza kwa sababu amemwona mtu, siku hiyo asije, utakuta yani step anahamasisha mwenzie anacheza cheza akacheza. Amenuna anawaza, hey, leo hajaja sijui itakuwaje, sijui ameacha, sijui anaendelea. Na nyie muendeleaje wapendwa, mwe mnakuja mnatuletea na watu. Mwe mnajitahidi wapendwa, mwe mnakuja. Mwe mnajitahidi wapendwa.
Amen.
Kabinti kamekosa amani, unakwambia hey, habari ya ibada anasema hmm. Yaani leo ilikuwa mbaya mbaya. Mbaya nini anasema hmm. Mbaya mbaya kusema kwamba ukopo fulani. Ai. Akili ataunguza mandazi. Kwa hiyo anabaki anasema tu ilikuwa mbaya. Aje sasa. Anataka mstari wa mbele. Ili tu mwanangu weki aseme Adeni aseme eh. Sasa ukiona hivyo kanacheza, wewe sema tu haina shida, poa tutakutana. Unakuta baadaye tumetoka kwenye mapumziko labda hapo nje. Kanakuja na yeye kaka Adeni na wewe kata kofi. Piga kofi. Piga kofi tu, sio dhambi. Kasikuzoee kimazoea mabaya, katakuangusha. Amen. Mke mwema anatoka kwa Bwana. Mke mwema anajiheshimu.
Amen.
Mke mwema anajielewa.
Amen.
Mke mwema anaishi maisha mazuri. Anajitambua kwamba mimi ni mke.
Eh.
Sikiliza, huyu mama anajijua kwamba mimi ni mwanamke, sio? Na mimi ni mama niliolewa. Sasa haiwezekani atoke kama vile yeye binti. Mimi na uhakika kwamba mimi ni binti, nitaolewa, niko vizuri. Kwani binti mbaya yuko huko ndani? Si wote ni wazuri eti? Uhakika wa kwamba binti uko vizuri, mwanangu, nikufundishe ni vile unavyojipa heshima mwenyewe. Hao majamaa wajanja. Unaweza ukatoa vituko na serikali nyingi, lakini ukashangaa hakuna anayekuona. Kumbe wao wanaangalia nani mtulivu. Wakikuta kesho umegeukia na hivi ile tukisema pusa ndio unafanya na hivi. Pusa wanasema yeye kale kaka kale.
Kule sio show, kule sio show, kule ni kusema dadi, umekujaje, umeamkaje? Kwa sababu unajua ni kiparuparu, ni kiparu. Sasa kuna vijana nao waajabu wako, wakiona kabinti kamefurika kanacheza vizuri, ndio wanaanza kuangalia kwako. Sikiliza, hatuoi show, tunaoa mwanamke, eh, wala rangi, hatuoi rangi, tunaoa mwanamke. Unajua watu wengine wanafikiri labda tunaoa rangi. Ndio niliona kadada kamoja ndio kamechukua sasa ile ile ya Zambia. Yaani amechukua kitambaa. Labda yule dada kaka unatafuta mweupe. Sikiliza, nataka rangi ya nani? Nani? Unamwombolezaje Yesu? Sema amina. Sema amina. Kujichubua kote huko unaharibu ngozi. Siku moja ukidondoka utashindwa kushoneka na utakunjamana sura yako mapema. Ngoja niwaambie tu wanangu, kisoro kidogo kisayansi. Yoyote ambaye anatumia mafuta makali, anatumia mafuta makali. Hapa nataka niwafundishe, natoa fundisho. Kama unatumia mafuta makali, yale mafuta yanakwenda yanaharibu ngozi. Hii ngozi inakuwa laini. Ukipata ajali yoyote, ukienda hospitalini, hii ngozi haishoneki wala haijiungi, unabakia na kidonda kinachooza. Ndio maana wanasema unapotumia mafuta yoyote, tafuta mafuta yasiyo aksi, yasiyoweza kukuchoma, ili hatari itakapokujia isije ikakutengenezea mazingira ya kumwona Mungu hayuko. Sio kama mmenielewa, sio kama mmenielewa. Ukiangalia Wazambia wengi wengi wanatumia mafuta yale makali, si ndio? Kwa sababu mafuta yao hayana hata TBS, eh? Yanatoka Kongo. Sasa yale mafuta yanatengeneza mazingira, ndio maana kuta hata kuuzika wanauzia chini, si ndio? Kama gongo, yani wanauzia chini. Hata kama ukimdhulumu mwenye duka akikukopea hawezi kupeleka hata polisi. Maiona mtu anampeleka.